Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na TEAM ZARI as the boss lady. TEAM ZARI bwana, yani hawa watu ukisikia makasiriko basi hawa watu wana makasiriko kweli kweli. Hawa watu bwana wana makasiriko kweli kweli. Na hapa bwana wanamshambulia Tanasha Donna Oketch kwamba bwana mwanzo alijifanya kuficha ficha kweli kweli. Alijifanya kana kwamba hamtaki Diamond Platnumz, akawa yuko busy na mambo yake. Akawa hata kwenye makamera hataki kutokea. Kwenye maphotoshoot wanakuwa wote, lakini Tanasha Donna Oketch hataki kutokea. Watu wakawa wanajiuliza kwamba Tanasha Donna Oketch jamani yuko wapi? Mbona kama jamani hayupo? Mbona kama NJ kaje mwenyewe? Lakini kumbe Tanasha Donna Oketch bwana alikuwepo na alikuwa anaona michakato yote ambayo inaendelea, lakini alikuwa hataki kuonekana. Wakenya wakaanza kusema Tanasha ni anajitambua, hataki kuonekana onekana kama yule Bitukinao wa South Africa ambaye bwana akijaga Bongo yeye mpaka kitenge cha mama mkwe atataka kukivaa. Hizo ni kauli mbalimbali ambazo mashabiki wa Kenya wa Tanasha Donna Oketch waliweza kutoa. Msije mkasema nimejitungia mwenyewe. Kwa sasa TEAM ZARI na wao wameweza kuwashambulia kwelikweli na kumshambulia Tanasha baada ya Tanasha bwana siku ya jana kuonekana wakiwa wote na Diamond Platnumz wakiwa wanakata keki, na TEAM ZARI wakaja wakasema kwamba amejificha kwelikweli, lakini mwisho wa siku ameamua kujitokeza tu. Wanasema kwamba this is Rebondi. Unaona kwamba ameamua kurudi tena kwa Diamond Platnumz. Rebondi na Diamond Platnumz wamefanya party na NJ ya birthday. Anasema kwamba poor them, Zari Boss Lady is trending effortlessly. Kwamba bwana wamefanya party ya birthday ya Diamond Platnumz pamoja na NJ, lakini wanajaribu kushindana na Zari Boss Lady ambaye ana trend bila kutumia nguvu yoyote. Unaona bwana kwamba bwana Zari ana trend bila kutumia nguvu yoyote. Kwa sababu kwamba Zari nyota dada, kwamba Zari nyota anasema kwamba Zari nyota, anasema wengine tatizo ni nyota hawana. Huyu akaja akasema yani mpaka leo mpaka watapike damu. Huyu akaja akasema kwamba nilikwambia wamengoja picha za harusi alafu na wao wakafanya party. Wamengoja picha za harusi alafu na wao wakafanya party. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo jinsi gani ambavyo TEAM ZARI Boss Lady wanawashambulia. Lakini pia wakaja akasema kwamba Rebondi kajificha we, mwisho wa siku kaamua kujiweka wazi. Anasema na shape yake ya mstari kama boxi. Kwamba na shape yake ya mstari kama boxi. Anasema shape yake ya mstatili kama boxi. Akaja akasema nimeangalia hizo video aisee huko Snapchat lakini sioni. Anasema ile shape yake mpya lakini sioni ile shape yake mpya au imerudi kwao Kenya. So huyu hapa anasema ameangalia video za Tanasha Donna Oketch huko Snapchat, hajaiona kabisa shape yake mpya ambayo aga anajivunia nayo. Wanasema kwamba shape imebadilika, shape ile ya zamani ambayo alikuwa nayo hana tena. Yeye akaja akasema anasema yule mwenzake rafiki yake alimfundisha kuvaa magodoro, ambaye sasa ni Hamisa Mobetto, kwamba alimfundisha Tanasha Donna Oketch kuvaa magodoro. Kwa sababu kwamba angekivaa na leo, maana hapo hayuko comfortable kabisa, kisa kila saa anainama inama. Unaona bwana. So hapa anasema kile kigodoro bora na leo angekivaa kwa sababu hapo alipo haipo comfortable. Yakaja akasema kwamba ila huyu jamani, mnafiki jamani, alidanganya mwenzie na kujiunga naye kuweka bifu na Dada Tiffah. Anasema kwamba yeye yupo huku anacheka. Anasema kwamba naye kwamba anacheka naye, anasema na sahani ya keki kaishika. So huyu hapa nadhani anamaanisha kwamba Tanasha alimdanganya Hamisa Mobetto, wakajiunga wakatengeneza bifu lakini mwisho wa siku Tanasha akamsaliti, yuko kwa Diamond Platnumz anakata keki. Akaja akasema very true, Tanasha Donna Oketch ni mnafiki sana. Kwanza kumbuka Tanasha alikuwa anamfahamiana fika na Pugi baada tu ya ile issue ya voice ya kwa mganga, Tanasha akaanza kudate na Diamond Platnumz na kuhamia Dar es Salaam. Ndani ya kipindi kifupi akabeba mimba. Baada ya kuachwa, alivyoona Pugi anabambiwa na Diamond Platnumz kwenye usiku wa Zuchu pale Mlimani City, anasema akaanza kuwasiliana na Pugi na kumwomba amshonee nguo. Pugi akienda Kenya anajifanya kumposti na kujifanya I love you, ila akija Dar es Salaam anajifanya kama hamjui Pugi. Jamani, hapa ni maoni mbalimbali ya watu. Huyu akaja akasema kwamba nakwambia tuliambiwa surgery yake expensive bla bla nyingi kweli. Asubiri tu, ipo siku akina Juma Lokole wataleta mrejesho. Watandale wamezihifadhi picha kwa matumizi ya baadaye. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa sasa kwamba ndio anamramba kisogo na yule dada yao kule maskini wanyama, tajiri wa mifupa. Si alimsifia kweli huyu kwa kamove on. Basi sasa hivi huko kwenye peji yake ya Bukubuku anajifanya anasema Zuchu anamsifia kweli kweli Tanasha Donna Oketch. Yakaja manake hapo wanamuongelea Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi kwamba huyu anamramba kisogo na yule dada yao kule maskini wanyama tajiri wa mifupa. Kwamba Tanasha anamramba kisogo Hamisa, anamramba kisogo na Mange Kimambi. Mange Kimambi alimsifia mara ya kwanza kuwa ame move on, lakini sasa hivi anaanza kujifanya eti anamsifia Tanasha, anamponda Zuchu. Akaja akasema kwamba mimi nilimgundua Tanasha tangu mwanzo kuwa ni mnafiki na vikapsheni vyake vya only in Kenya. Angelikuwa kweli really why huko kwao hawampendi. Kipindi anadate na Diamond Platnumz alikuwa anajifanya urafiki na kina Vera Sidika, Huda, kutwa kukomentiana mpaka walimwalika Vera Sidika kwenye baby shower. Mbona baada ya kurudi kwao anasema huo urafiki ukaisha. Zanzibar Sweda alivyokwenda na watoto Tanzania, Tanasha Donna Oketch yeye hawezi kwenda, labda kama atume house girl, eh? Kwamba Zari alivyokwenda na watoto Tanzania, Tanasha akasema yeye hawezi kwenda, labda kama atume house girl. Lakini leo huyo tumemuona na video ameposti ambapo ametuma zawadi kwa house ya Mama Dangote. Yakaja akasema yani ni mnafiki kweli kweli aswa jamani, muone tu na vimacho vyake na yale makalio ya katika picha. Mbona hapo hatuyaoni jamani, mnafiki kweli kweli huyu mdada. So mwongeaji sana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.